Watuhumiwa 46 wamekamatwa. Hawa wako katika makosa mbalimbali ambao wameyatenda. Kati ya hao watuhumiwa wanne wanashikiliwa na wanahojiwa kwa kina na tunao ushahidi wa awali na mwisho tutawafikisha mahakamani. Hao watuhumiwa wanne wanatuhumiwa kumuua mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Nickson Jumbura Muyenji maarufu kama Mabuku. Huyu ni mtu aliyekuwa na umri wa miaka 47, ni Mjita na alikuwa akifanya kazi za usaidizi kwa maana kusimamia sheria kama mwanamgambo katika eneo ambalo lipo kwenye kisiwa cha Bezi. Huyu ni mwanamgambo wa serikali ya kijiji cha Bezi. Tarehe 20 mwezi huu wa 9 majira ya kama saa 4 mtu huyu aliweza kushambuliwa na kundi la watu baada ya kuwa ametekeleza majukumu yake ya kumkamata mtuhumiwa ambaye alikuwa anadaiwa kufanya kosa la wizi. Baada ya kumkamata, watu ambao walikuwa upande wa kundi la yule mhalifu walimvizia mwanamgambo huyu na baadaye wakamshambulia sehemu za kichwa na baadaye akaweza kufariki dunia. Na bado tunafanya uchunguzi wa kina kwa sababu yapo madai baada ya kumshambulia walimchukua na kumzamisha kwenye maji, yani ziwani. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza haliwezi kuvumilia vitendo vya kihuni, vitendo vya kujichukulia sheria, vitendo vya kuondoa maisha ya mtu ambayo moja ya haki ya kikatiba ya kila binadamu katika nchi hii ni kuishi. Nchi hii inaongozwa kwa kufuata kanuni ya utawala wa sheria. Ndio maana mahakama zipo, ndio maana jeshi la polisi lipo, ndio maana idara za upelelezi zipo. Mtu yoyote ambaye anataka kuchukua madaraka ambayo sio yake, mtu yoyote ambaye anataka kujifanya ni hakimu wakati yeye sio hakimu, anataka kujifanya jaji wakati yeye sio jaji, anataka kujifanya polisi na kufanya kazi za polisi wakati sio polisi, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza haliwezi likakubaliana na mtizamo huo. Watu wote wanaojidai kutumia msamiati wa kuwa kwenye hasira kali wanatekeleza vitendo vya kihalifu kwa madai kwamba ni wananchi wenye hasira kali. Mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, msamiati huo sina katika kamusi yangu. Ukijichukulia sheria mkononi, maana yake umetenda kosa na nitakukamata kama mhalifu.